Leo karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaelezea faida ya mkunde pori. Wengine wanasema mkunde kunde. Hii ni mmea ambao umekuwa na faida nyingi sana na umekuwa ukisaidia changamoto. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakituuliza faida za mkunde pori ni zipi, lakini mkunde kunde ni vipi, ni zipi? Ndio maana JWS Herbal Clinic imebidi tukusogezee faida za mkunde pori. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Lakini pia kama una changamoto yote ya kiafya na umekosa suluhisho, umekuwa ukitafuta suluhisho na umekosa namna ya kuondokana na changamoto hiyo, basi usisahau kututafuta hapo chini na sisi tutaweza kukupa namna rahisi ya kuondokana na hiyo changamoto ukiwa hapo nyumbani. Lakini pia mkunde pori, ambapo hapo tunaongelea mizizi yake pia, na mizizi yake ni mizuri sana ambayo imekuwa ikisaidia. Kwa hiyo inabidi namna ya kutumia, utachimba ule mizizi ya mkunde pori, utaichemsha, utakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, lakini pia hapo hapo utatumia glasi nyingine jioni. Hapa kuna reaction ambazo utazipata, na ukipata reaction hizi au ukipata dalili hizi, basi jua inafanya kazi. Ukipata kukojoa mara kwa mara, jua mkunde pori unafanya kazi. Lakini pia ukisikia maumivu chini ya kitovu na kitovu kuvuta, basi ujue mkunde pori unafanya kazi yake vizuri. Sasa nikusogezee hizo faida ambazo utazipata. Faida ya kwanza ni mara nyingi ni kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Faida ya kwanza ni kusafisha kizazi. Wale watu ambao hawawezi kubeba ujauzito kwa sababu kizazi kina makovu, basi mkunde pori unatumika kusafisha kizazi kabisa na kuweza kuondoa yale makovu yaliyosababishwa na maambukizi tofauti tofauti. Lakini mkunde pori ni kuzibua mirija ya uzazi. Mara nyingi wanawake wamekuwa wakishindwa kubeba ujauzito. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamekuwa mirija yao ya uzazi imeziba. Mirija ya uzazi ambayo tunasema ni fallopian tubes ikiziba, basi mara nyingi huwa inazuia wewe, inakuzuia wewe kubeba ujauzito. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa sababu inazibua mirija ya uzazi. Lakini pia faida nyingine, inatibu kabisa matatizo ya chango la uzazi. Wale wenye chango, bahati nzuri kwenye video ambazo zimepita tumeelezea dalili za chango la uzazi, tumeelezea chanzo cha chango la uzazi na pia tiba ya chango la uzazi. Na bahati nzuri leo pia tunakusogezea tiba nyingine ambayo utatakiwa utumie ukiwa na chango la uzazi. Tiba hiyo ni mkunde pori. Lakini nyingine inapevusha haraka mayai, hivyo pelekea mwanamke kuwahi kupata mimba. Kwa wale ambao wamehangaika hawawezi kupata ujauzito, hawabebi mimba, basi tumia mkunde pori, utaweza kusaidia kubeba ujauzito kiurahisi. Lakini faida nyingine, inarekebisha mfumo wa homoni wa mwanamke. Mara nyingi mwanamke ana homoni 6. Sasa ikitokea zile homoni zinaweza kuvurugika, homoni zikawa kwenye kiwango tofauti tofauti kama ambavyo inatakiwa, basi itakusaidia, itakupelekea wewe kushindwa kubeba ujauzito, na pengine unaweza ukawa unapata vimbe kwenye mayai, mara kwenye kizazi, mara unapata changamoto ya maambukizi ya PID, fungus. Ni kwa nini? Kwa sababu zile homoni zimebadilishiwa mazingira. Mara upati hisia, mara unapata damu inatoka kama ya tope, damu nyeusi, damu nyingine inateleza. Jua ni changamoto ya homoni. Kwa hiyo ukitumia mkunde pori basi itaondoa changamoto hiyo haraka. Lakini inarekebisha mfumo wa hedhi na kutibu maumivu makali wakati wa hedhi. Kwa wale ambao wanapata maumivu makali wakati wa hedhi, basi tumia mkunde pori, ni tiba nzuri mojawapo ambayo utaweza kuitumia ukiwa hapo nyumbani na itaweza kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Tuambie hapo chini ni faida gani nyingine ambayo umeipata kwa kutumia mkunde pori. Tunasema sharing is caring. Kwa hiyo unaposhare na sisi basi utakuwa umetusaidia, umesaidia watu wengine kuweza kufahamu kwamba kumbe mkunde pori unatibu pia changamoto nyingine. Unachotakiwa kufanya, chimba mzizi ya mkunde pori, Kama hauwezi kuchimba, basi sisi tupo tumeshaandaa kabisa moja kwa moja. Chimba mkunde pori uweze kuchemsha, na ukichemsha kunywa glasi yake asubuhi, kunywa glasi mchana, kunywa glasi jioni. Fanya ndani ya siku 7 mpaka 14 na changamoto itakuwa imeondoka. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kutufollow ili upate dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.